Usafiri? Tatizo si hilo, si la kukosa vipodozi, tatizo si la namna gani? Uichukie. Unasimama kuhubiri, unajisikia waje wageni kututembelea leo, watajua mahali hapa kuna watu. Haleluya! Lazima uichukie hali ulionayo yoyote ile, chukia tatizo. Lakini maendeleo namba 3 ni kuiona njia ya kuliondoa tatizo. Lazima uione au uitafute njia ya kuondoa tatizo. Inaweza ikawa ni wewe mwenyewe, inaweza ikawa familia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maendeleo namba 4 ni kukubali kuitumia njia ya kuliondoa tatizo. Hapa tunataka watu tufanye kazi yoyote ya halali yenye kipato cha ziada. Lazima tuchukie tatizo, na hali yetu yote ni tatizo. Lazima tutafute njia ya kuondoa tatizo. Lazima tukubali kuitumia njia ya kuondoa tatizo. Wewe umekuwa mzururaji au umewalemea watu, unasema hili ni tatizo, kuanzia kesho kutwa naanza. Utakubali kabisa kujitwisha chapati, utatembea hata nyumba kwa nyumba, jamani, chapati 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 chapati. Wiki moja tayari wanaanza kukuita chapati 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 chapati, tayari umepata jina la kazi. Hilo ni jina la maendeleo bwana. Kuitwa mkaa mkaa, hilo nalo ni jina la maendeleo. Kuitwa dagaa dagaa, na yenyewe nalo ni jina la maendeleo. Yaani ni hivi, kuitwa vitumbua vitumbua, hilo nalo ni jina la maendeleo. Kuitwa mama ntilie, na yenyewe nalo ni jina la maendeleo. Unaona, kuitwa sijui fundi wa mipini tu, na yenyewe nalo ni jina la maendeleo, kuliko jina la mzururaji, kuliko kuitwa mkata mitaa. Afadhali uitwe mkata mikaa, hilo ni jina la maendeleo. Lakini unaitwa mzururaji, mkata mitaa, kila eneo unalielewa. Sio kwamba unapelekaga biashara, lakini unazururaga. Haleluya. Tunazungumza maendeleo ni kutoka hali ya chini na kwenda hali ya juu, yaani kutoka hatua uliyopo na kupiga hatua moja, hata kama ni ndogo, unapiga hatua nyingine. Wapi jamani? Mbele. Kwamba ulikuwa unapiga mswaki kwa kutafuna masizi, kwa kutafuna mamikaa, kwa kwenda kuchukua mamiti kule porini, ukawa fundi, ukayaelewa na mamiti yanayotoa mapovu. Lazima yani mti fulani ni mswaki na dawa yake. Mtaalamu. Unatoka hatua hiyo na wewe unakuwa na kakoro.
Mchana kutwa bila nini? Bila kazi. Utakubali hata kuchukua karanga kilo moja ukayakaanga ukayafunga funga ukaenda pale ukawauzia, hata ukaenda shuleni ukawauzia, alimradi maendeleo ukubali kutoka ulipo, usiwe umefungiwa na shetani kama vile umepigwa misumari hapo hapo. Hapana, kubali kutoka ulipo na kwenda hatua ya mbele na kuwa na hali bora. Kutoka hali ya chini kwenda ya juu tofauti na hali duni. Ndio anaweza akatoka hali ya chini kwenda ya juu, kwamba uwezo wake ulikuwa wa kupanga chumba na sebule, sasa anapanga vyumba viwili na sebule. Huyu ametoka hali ya chini kwenda ya juu, lakini bado ni mpangaji yule yule. Hata kama afikie uwezo wa kupanga nyumba nzima, bado upangaji ni ule ule. Lakini unaposema kutoka hali ya chini kwenda ya juu, kama huyo alikuwa anapanga, amehama kwenye nyumba nzima aliyokuwa amepanga 500,000 kwa mwezi, ina vioo, amehamia kwenye nyumba yake ya nyasi, ina milango ya mbao. Tunasema huyu tayari ametoka hali ya chini huyu, maana sasa yuko kwake. Unajua, unaweza ukaendelea kufurahia nyumba za wengine, ramani za wengine. Kwenye kichwa chako hakuna ramani ya nyumba yako hata ya nyasi. Kuna ramani ya nyumba tu za kupanga. Sasa siwezi kupanga nyumba kama ile mimi. Nyumba chafu ya namna siwezi kupanga. Unayo ya hivyo hata wewe, hata chafu ya hivyo unayo. Tunaposema kutoka hali duni kwenda hali bora, ni kwamba unaachana na jambo fulani moja kwa moja, unahamia kwenye jambo fulani. Kama ulikuwa wewe mnunuaji wa soda maarufu sana, na wewe unaanzisha kioski cha kuuza nini? Soda wewe mwenyewe. Tena ukiwa unauza mwenyewe na unywaji utapungua. Maana kama unakunywa 6 kwenye kreti kuna faida tena. Haleluya. Mazungumzo maendeleo. Maendeleo maana yake ni matokeo ya matumizi mazuri ya pato yanayoonekana wazi wazi kwa macho. Maendeleo, watu wasema maendeleo ni kutumia. Sasa matumizi na yenyewe yale ya macho, kwamba maendeleo ni matumizi mazuri ya pato yanayoonekana wazi wazi kwa macho. Yaani ni kuna mtu anaweza akawa na kipato kidogo, lakini matumizi yake yakawa ya akili. Matumizi yake yakawa ni matumizi ambayo kabisa unaviona na anavyovifanya. Tunapata shilingi labda 30,000 kwa mwezi, lakini tayari alishakuwa na wauza barafu shuleni, wanaendaga wanauza. Lakini tayari kwa 30,000 anapangaga mkaa pale nje ya nyumba. Huyu tunasema ana matumizi mazuri ya pato yanayoonekana waziwazi. Kwa nini? Kwa macho. Kuwa na mapato sio lazima uanze na kitu kikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo tumemaliza kuzungumza kazi ya somo letu la kazi, uchumi na maendeleo, maadui 7 wa kazi, uchumi na maendeleo. Tunapozungumza maendeleo ni matokeo ya ushindi wa kuwashinda maadui. Maana mtu anaweza akawa na kazi nzuri, akawa na uchumi mzuri, lakini maendeleo akawa hana. Na mwingine anaweza akawa na kazi nzuri, lakini hata uchumi ukawa haupo. Sasa maadui lazima tupambane nao. Kwa kawaida kila kitu kilicho kizuri lazima kina maadui. Ukikubali kufanya kazi yoyote, hata tu kama ni ya kuuza karanga, utashangaa mpaka kuku watakuwa maadui. Ukizembea utashangaa zimeliwa zote. Yaani kila kazi yoyote, iwe kubwa, iwe ndogo, iwe ni kampuni, iwe ni kiwanda, viwanda huwa vinaungua moto. Unashangaa kiwanda kimeungua moto mahali pale. Unashangaa una duka la madawa, kumbe umeuziwa mzigo feki.
Maendeleo. Adui wa kwanza wa kazi, uchumi na maendeleo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Adui dhambi inampa shetani uhuru wa kukuharibu wewe mwenye hiyo shughuli pamoja na kuiharibu shughuli yako. Dhambi inampa shetani uhuru wa kukuharibu wewe na kuharibu kazi unazozifanya. Kama mimi wewe ni wenye dhambi, alafu shetani anaharibu kazi zetu, unakosa ujasiri wa kumwamuru, wa kumshambulia, wa kumuondoa shetani kwenye hizo kazi. Kwa hiyo dhambi tuiepuke. Nguvu yetu sisi tunapomtegemea Mungu, Mungu huwa anaangalia kwanza mahusiano, kwamba maisha ya mtu huyu mbele zangu yako sawa. Na unapotaka msaada kwa Mungu lazima uwe kama Ayubu. Shetani akamwambia Mungu, huyu umemzunguka, mali zake umezilinda, watoto wake umewalinda, ndiyo maana anakucha. Yaani maisha ya mtakatifu, kila anachokitaka anachokifanya lazima kiwe kwenye ulinzi. Wa pili wa kazi, uchumi na maendeleo ni magonjwa. Magonjwa yanaharibu uchumi. Magonjwa yanafanya mtu asifanye kazi. Magonjwa yanamfanya mtu asifurahie hata uchumi wake. Sasa magonjwa ni lazima tuyashambulie. Nisirizike mimi, usirizike wewe. Leo mgonjwa, kesho mzima, kesho kutwa mgonjwa. Sasa hayo ndio maisha, nimeshayazoea. Wakati mwingine ni mbinu za shetani ili usifanye kazi, ni mbinu za shetani ili uchumi wako uchukuliwe. Tayari anaanza maisha mapya ya umasikini, tayari anaanza maisha mapya ya kupungukiwa, tayari anaanza maisha mapya ya ombaomba kwa sababu ya magonjwa. Magonjwa twende tukatibiwe hospitali. Magonjwa ambayo hayasikii pia dawa, hebu tukimbilie kanisani, tukimbilie mapema kwa Yesu. Yesu yeye ni mponyaji, yeye mwenyewe alituita, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Haleluya. Adui watatu wa kazi, uchumi na maendeleo ni umasikini. Umasikini mkubwa kati ya umasikini wote ni umasikini wa mawazo. Tukikosa mawazo ya kupata cha kufanya, tukakosa cha kufanya, utashangaa karibu kila jambo halitafanikiwa. Umasikini wa mipango, kwamba mimi sina wazo, hivi nikafanye nini? Umasikini huo ni mbaya sana. Nasema unamfanya mtu akose cha kufanya, na mtu akikosa cha kufanya tayari atakuwa muhitaji. Ndio maana tumesoma, tunazungumza katika Kutoka hiyo 35, 30 mpaka 35 kwamba Bwana alimjaza Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri akili za moyoni, apate kuvumbua mawazo, apate kupata mawazo ya kufanya kazi za kupaka rangi, ya kufanya kazi za kufuma, ya kufanya. Yaani kama tunamuomba Bwana, tunamwambia Bwana, fungua akili yangu ipate cha kufanya, fungua akili yangu. Mwingine anasema mambo ya kazi, uchumi na maendeleo, mimi sina shida, mimi ni mwalimu, mimi ni daktari. Hakuna wenye madeni sasa hivi kama wafanyakazi. Adui wa nne wa kazi, uchumi na maendeleo ni uvivu. Uvivu una tafasiri nyingi sana, lakini kuridhika na hali ulionayo ama kufanya kazi na mambo chini ya uwezo wako wa ufahamu, chini ya uwezo wako wa nguvu, huo tunauita uvivu. Kama tungekuwa tunaenda shambani kulima matuta ya hatua 10 10, saa 11 tangu saa 2 Unakuta umelima mawili, tunasema huyu ni mvivu. Ulipaswa ukute umelima hata 30, hata 50. Tunasema kufanya kazi yoyote chini ya kiwango, huo tunauita uvivu. Lakini uvivu wa aina hiyo huwa unaanzia kuridhika. Mtu anaridhika na hali aliyonayo. Sema kwani nikilima eka moja nikapata magunia 10 ya mahindi, si ni mwaka mzima? Kumbe huyu angelima eka 10 akapata magunia 100, mengine angeuza mwaka huo, angeanzisha hata msingi wa nyumba. Uvivu unaweza kuwepo hata uvivu wa kufikiri pia. Bwana Yesu apewe sifa. Adui wa sita wa kazi, uchumi na maendeleo ni ujinga. Ujinga maana yake ni kukataa kubadilika pale unapoelimishwa, au ni kukataa kuelimika pale unapoelimishwa. Kwamba hapa tunazungumza habari ya kazi, uchumi na maendeleo, na tunakupa njia. Ukifanya hiki na hiki utasogea kutoka pale ulipo, wala usidharau kusogea hata hatua moja, hiyo na yenyewe ni maendeleo. Alafu unatoka mahali hapa tena, mtu mwingine anasema haya tumeyasikia sana, siku nyingi tunayaelewa. Sawa, kwa nini hali yako bado iko hivyo? Mbona hatua yako bado iko hapo hapo? Sisi tungelipenda watakatifu, tungelipenda watu, tungelipenda Wakristo, tungelipenda vijana wadogo wadogo wana majumba na mengine ya kupangisha, vijana wadogo wadogo wana magari. Ndio maendeleo. Tena ukipata maendeleo mapema utayatumia muda mrefu. Sasa unapata maendeleo na miaka 70, labda unapata kampuni ya magari ya kwenda Dar na kurudi, kwa siku zinakuja hata milioni 2 namna hiyo. Sasa una miaka 70, utazifanyia kazi gani? Utapata manufaa gani? Lakini ukianza kuinuka ukiwa bado kijana mdogo, manufaa yale yatakwenda mpaka kwa wajukuu, mpaka kwa wajukuu. Sasa unapata maendeleo, wajukuu zako sasa wanaendesha mikokoteni, ndio wewe unaanza kupata maendeleo. Umechelewa kuwasomesha, umechelewa maendeleo mbalimbali. Tunasema hivi, ninapokuhubiri sasa, kubali kuondoa ujinga, kubali kuelimika, kubali kwenda kuanza, kubali kuchangamka. Haleluya! Na tunapofundisha kazi, uchumi na maendeleo, tunataka ufanikiwe wewe. Wengine hata kwenye ukoo wako hatumo. Yaani hata hili jina kwenye ukoo wenu hata hujalisikia. Utakapofanikiwa wala hatutakuomba chochote. Tunataka Tanzania yetu yenye maendeleo. Tunataka familia yako iwe yenye maendeleo. Tunataka maisha yako yasiwe ya aibu. Yaani ni hivi, Mtume Paulo anasema hivi, kama hutaki kufanya kazi, hata kuzungumza na wewe usizungumze. Uchumi na maendeleo, nimesema ujinga. Sio vizuri kutokubadilika. Adui anayefuata wa kazi, uchumi na maendeleo anaitwa kifo au vifo. Tunaposema kifo ni adui, kinaweza kikafa kile unachokitegemea au yule unayemtegemea au mradi ule unaotegemea. Kinaweza ikafa hicho kifo. Unaweza ukafa wewe mwenyewe, shughuli yako inaweza ikafa. Tunazungumza huyo ni adui. Kwa nini tunazungumza namna hiyo? Kama wewe ni mtoto kwenye familia, ombea sana wazazi wako ili kwamba angalau waishi hai mpaka na wewe utakapojitegemea. Kama wewe mama wa nyumbani au ni baba wa nyumbani usiye na kazi, ombea sana huyo mwenzako ambaye ndio sababu ya maisha. Akitangulia mbele za haki, wewe hautakawia, utafuata mapema. Maana sasa ndio utaanza kuumiza akili, hivi naishije? Napata wapi mchicha? Napata wapi nguo? Yaani mawazo yale yanakufanya ukumbuke kila leo. Na mimi Mabinti, vijana wa mama, fanyeni kazi wapendwa. Kwenye maisha yetu hatuelewi nani anatangulia mbele za haki. Unaweza kujivuna sana, mume wangu hasa bwana, mume wangu hasa bwana, mume wangu hasa bwana. Kwa namna hiyo sasa hapana kufanya kazi. Mume wako akitangulia kufa, anakuachia tu mapacha, anakuachia katoto kamoja tuwili, utafanyaje sasa? Fanya kazi, hata kama ni kufuga fuga, fuga tu hata kuku wawili watatu, hao hao wazaane, watunzane hao hao. Pata kitu cha kufanya siku ya kilio cha mume wako au cha baba yako au cha mtoto unayemtegemea. Hautalia kwa kukufuru. Hakuna mtu anayeishi milele bwana. Na sio lazima Mungu amwache huyo ili kwamba wewe uendelee na uvivu wa kutokufanya kazi. Hapana. Mungu anaweza kumuondoa mume au mzazi au mtoto ili na wewe uchangamke, ujitegemee. Haleluya. Kwa hiyo wajibu wa kufanya kazi ni wa kila mmoja, ili maisha yake ya sasa na ya baadaye yapate namna. Leo hii unatunzwa wewe, kesho wewe na wewe utatakiwa utunze. Amen. Wala usitegemee hivyo. Unaweza kweli kabisa ukawa na watoto wenye neema, wenye nguvu, wenye akili, wenye nini. Elewa hao nao kesho wanatakiwa wawe na familia yao. Kuhusiana na mambo yanayohusiana na uchumi wetu, kuhusiana na mambo yanayohusiana na maendeleo yetu. Moja, tuwaombee wale wenye ujuzi, kama ni mafundi, kama ni walimu, yani wale katika maisha yangu. Niko mbele za watumishi wako uliowaita na kuwapaka mafuta ili wabebe mizigo yangu pamoja na mimi. Katika jina lako ninaamini kwamba kwa maombi haya milango yangu mikubwa mipana ya kupaa inafunguliwa. Kwa maombi haya ninaamini kwamba maadui wote wanaofuatilia maisha yangu watashindwa. Kwa maombi haya unafungua akili, unafungua ufahamu kwa ajili ya utukufu wako. Nami naahidi utakaponiinua nitakuheshimu, nitakutukuza, nitakutumikia. Katika jina la Yesu ninakataa maadui wa maisha yangu. Katika jina la Yesu
Adamu Daudi ni mkazi wa Liamba Mgongo. Kwa siku ya leo nimefanikiwa kuhudhuria katika semina hii. Niliwahi kusumbuliwa na tatizo la kichwa ambalo lilikuwa linanisumbua tangu nikiwa mdogo hadi wa leo, kichwa wao kinaniuma. Ila nimefika hapa nimeombewa kidogo, nahisi kichwa changu kimepunguza kuuma.